Nilikuwa ninafikiria nirudi Mbeya alafu nauli ya kurudia Mbeya sina.
Hauna. Du! Hatari. Unamkumbuka mtu gani ambaye sasa ndo alikushika mkono ukatoboa? Yaani sasa hadi sasa hivi unajivunia unasema ah, wow.
Kwanza kabisa nadhani ni Mungu, kwa sababu hakuruhusu nikate tamaa.
Mungu. Okay. Okay.
Mungu angeruhusu nikate tamaa tu, unaona, nisingekutana hata na hao watu.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Unaona? Mungu alinipa ujasiri, naweza nikasema, wa mimi kuendelea kuvumilia yale maumivu, tormentation na nini.
Ndio. Mm.
Lakini ninapenda sana pia nimshukuru mamangu.
Mm.
Na kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo sana, na kutokana na historia fulani ya familia hapo nyuma, mimi ndo kidogo nilikuwa nina uangalau.
Oh yes.
Unaona, kwa akasema kila siku tukiongea anasema da, mimi ninampenda sana Mungu wako kwa sababu Mungu wako anafanya. Yaani lile neno lilikuwa linanihukumu kwa kumbe mama anaona kuwa Mungu wangu anafanya, lakini kwa nini mimi nataka nikate tamaa?
Mm. Mm.
Kwa haikuwa rahisi mimi kukata tamaa kiurahisi, kwa sababu amekuwa kila akinipigia simu hata hii leo anasema yani Mungu wako mimi namtaka sana, kwa sababu ukimuomba kitu hata akichelewa kidogo lakini anafanya.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona, kwa hiyo nadhani ni yeye ninaweza nikamshukuru zaidi.
Mama. Sawa, kibongobongo kimjini mjini, kuna ile washikaji yani, eh? Unakutana na mtu sasa, ah, sasa bro umenisaidia bana, nimefika hapa na nini. Nani?
Kuna my brother anaitwa Kibonge wa Yesu. Kuna my brother anaitwa, kwa sababu huyo ndo alinipeleka kwenye studio ambao mpaka sasa hivi mimi ni kama familia pale.
Okay. Mm. Mm.
Wale ndo kama ndugu zangu hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Nikipata shida basi wale wanakuwa wa kwanza kujua. Wao wakipata shida mimi pia ninakuwa kwanza kujua.
Mm.
Alafu pia Kibonge wa Yesu mwimbaji mmoja.
Kibonge wa Yesu huyu mwimbaji. Ah, okay.
Na ninapenda sana nimshukuru pia my brother Asheriwili. Kuna my brother pia anaitwa Ganji Kindoo.
Mm.
Huyo ndo ambaye amenishika mkono mpaka hivi sasa ninavyoongea hii pia video ya mwisho na mpaka audio ndo alihangaikia alisponsor, naweza nikasema almost kila kitu.
Okay. Mm. Mm. Safi sana.
Ndio Ganji Kindoo.
Ganchi. E bana hebu hii ni shout out kubwa sana kwake, na tunaamini kabisa kwamba hata wewe hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Manake huwa kuna mabadiliko mtu kiinuliwa.
Mabadiliko.
Yaani kuna mabadiliko yanatokeaga. Unaweza tusimuelewe yani.
Hayo najua. Hayo najua na ninaelewa na ninamshukuru Mungu kwa sababu aliniruhusu niyajue mapema na ni experience mapema.
Eh. Eh. Ndio.
Nimeshawaona watu ambao walipata nafasi alafu wakawabadilikia watu ambao walisababisha wao wapate nafasi.
Mhm. Ndio.
Sasa hivi shuhuda zao zimekuwa sio nzuri kidogo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ndio maana nimesema mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu vitu vingi ambavyo nina experience kwenye maisha yangu ndio ambavyo vinaendelea kwenye huduma yangu.
Mm.
Kwa hiyo
Okay, sawa. Hii familia yako ambayo umehitaji hapa ndio ambayo inapush mziki wako.
ndio.
Kila kazi inayotoka.
Ndio.
Okay, bora kushukuru wakati unaotoa. Ulikuwa una picha kwamba utatembea kiasi hiki tunachokiona leo?
Hapana, sikuwa hata na huo uhakika kwa sababu pia kilikuwa ni kitu ambacho kinahusiana na maisha yangu.
Eh? Sawa sawa.
Mimi huwaga sipendi kuimba maisha ya mtu mwingine kwa sababu
Mm.
sijuagi huyo mtu alikuwa na hali ipi na Mungu. Na mimi lengo langu kubwa ni kumfanya tu Mungu aendelee kuwa juu zaidi kwenye huduma yangu, na ni kitu chochote ambacho nitakifanya ninatamani Mungu ndo akapate sifa, sio mimi wala sio watu wangu wa karibu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati ninauandaa ulikuwa ni wimbo ambao umetoka pia kwenye maisha yangu kutokana na kile ambacho nilikuwa nakipitia kwa muda fulani, unaona.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kama unaweza ukawa mkubwa kiasi hiki hapa, yani mpaka mimi mwenyewe bado ninaendelea.
Sawa.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.